أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. يقول البارئ جل وعلا في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. Ndugu zangu, tukiwa katika mwendelezo wa darsa zetu za Ujue Ushia, baada ya kuangalia maana ya neno Shia katika kilugha na kiistilah, tukaangalia mwanzilishi wa Ushia kwa kutoa dalili na ushahidi ulioonyesha ya kwamba mwanzilishi wa Ushia ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tukataja rejea ambazo zapatikana hadithi hizi. Rejea tulizozitaja ni vitabu vya wenzetu Ahlus Sunna wal Jamaa, sio vitabu vya Mashia. Hadithi ya kwanza tuliitoa katika kitabu Tafsir Ad-Durr al-Manthur cha Suyuti, juzu ya 6 ukurasa 379. Lakini tena vile vile hadithi ya pili tukaitoa katika kitabu kile kile na ukurasa ule ule na juzuu ile ile ya kitabu kile kile cha Suyuti Ad-Durr al-Manthur. Hadithi ya tatu tuliitaja katika kitabu ta Tafsiru Tabari juzuu ya 3 ukurasa 146. Hadithi ya nne tuliitoa katika kitabu Muruji Dhahabi juzuu ya 2 ukurasa wa 51. Na vile vile hadithi ya tano tuliitoa katika kitabu cha Sawa'iqul Muhriqa cha Ibn Hajar ukurasa wa 96 na ukurasa wa 139 na ukurasa wa 140. Hizi zote kurasa wapatikana ushahidi wa mwanzilishi wa Ushia kuwa ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo ndugu zangu, leo tuangalie kwa ufupi na kwa uchache Ushia ulienea zaidi au ulianza kuenea katika zama gani, katika wakati gani? Ushia umeenea katika nyanja tofauti tofauti, katika vipindi tofauti tofauti ulikuwa ukishika kasi, lakini Ushia umeenea zaidi katika vipindi vikuu vinne. Kipindi cha kwanza, Ushia umeenea fi ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi, umeanza kuenea katika kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi alipomwambia Ali iliposhuka aya ya 7 katika Suratul Bayyina, ulaika hum khairul bariya, kwamba ni Ali na mashia wake. Basi Ushia ukaanza kushika kasi, ukaanza kuenea. Ali akaanza kupata watu wa kumsaidia, wa kumsapoti kuanzia siku ile. Hivyo Ushia ukaanzia katika siku ile. Sehemu ya pili, Ushia umeshika kasi kipindi ambacho amefariki Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ma jara fi saqifat Bani Sa'ida haythu waqafa jama'atun min almuhajirin wal ansar.
ila janibi Ali wamtanau anil bai'ati lighairi. Ushia umeshika kasi kipindi alipofariki dunia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Muhajirina na Ansari wakaacha mwili wa Mtume bila ya kuustiri katika nyumba yake na kuelekea katika ukumbi wa Saqifa kwenda kuchagua kiongozi wa Waislamu na kukaa kule ndani ya siku tatu na pasina kujua Mtume amezikwa vipi, amestirika vipi na amezikwa na akina nani. Hapo Ushia ndipo uliposhika kasi. Muhajirina na Ansari walienda Saqifa, lakini Ali ibn Abi Talib na watu wa nyumbani kwake na wafuasi wake baadhi waliokuwa wakimkubali na kumfata walibaki katika nyumba ya Mtume na kuweza kumstiri Mtume. Ndugu zangu, nimesoma aya ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalat wallahu ya'simuka minan nas. Hii aya imetoka wakati Mungu anamwamrisha Mtume atangaze kiongozi baada yake, akiwa katika hijjatul widaa, hija ya mwisho. Mtume akamwambia Mungu, mimi naogopa watu wasije kunikadhibisha na kusema haya ni maneno yangu, ushushe aya ambayo itakuwa ni kinga kwangu na kinga kwa yule nitakayemtangaza kuwa ni kiongozi. Waislamu wote wapo katika hija ile ya mwisho ya Mtume. Walipokuwa wakirejea, Mtume anashushiwa hii aya ya kwamba ewe Mtume, fikisha ulichoamrishwa kutoka kwa Mola wako, na kama hukufikisha hicho kitu, basi miaka yote uliyolingania Uislamu, uliyolingania dini, utakuwa kama vile hukufanya chochote. Mtume akawasimamisha waliokuwa mbele, akawaamuru warudi nyuma na wawasubirie waliokuwa nyuma, na akafanya tukio la kumtangaza kiongozi baada yake, kwa sababu hakuna mwaka ambao angeweza kukutana na Waislamu wote tena baada ya hija ile ya mwisho. Hivyo akaweza kumtangaza kiongozi baada yake, man kuntu maulahu fahadha aliyu maula, yeyote niliyekuwa kiongozi wake, niliyekuwa mtawala wake, kuanzia leo Ali ibn Abi Talib ndiye atakuwa kiongozi wake. Watu wakausikia ujumbe wa Mtume, wakaukubali na wakampa kiapo cha utii Ali, wakimkubali kuwa yeye ndiye kiongozi baada ya Mtume. Na viongozi wakubwa wa Kisunni, makhalifa wakubwa wakubwa, walimpa kiapo cha utii. Na miongoni mwa maneno ya moja kati ya maswahaba wakubwa akisema, hongera sana, hongera sana ewe Ali, hakika umekuwa kiongozi wangu na kiongozi wa waumini wote wa kiume na kike. Sasa anapofariki Mtume sallallahu alaihi wa ale, Muhajirina na Ansari wanaingiwa na tamaa, wanaacha hii amri ya Mungu, wanaacha amri ya Mtume, wanafanya uchaguzi wa kuchagua viongozi katika ukumbi wa Saqifa Banu Saida uliokuwa kinyume na Ali, na hivyo ndo ukawa mwanzo wa kushika kasi ushia katika kipindi kile. So kuna watu baadhi walibaki na Ali, na hivyo watu baada ya kusoma hiyo historia, baada ya kusikia hayo maneno, wakazidi kuongezeka katika upande wa Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wassalam. Hivyo njia ya pili au kipindi cha pili cha kuongezeka cha kuenea ushia ni kipindi amefariki Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pale ambapo watu waliacha kufata uongozi ulioachwa na Mungu na wakafata uongozi uliochaguliwa kwa tamaa za watu binafsi. Ama kipindi cha tatu ambacho Ushia umesambaa, umeenea zaidi ni kipindi ambacho vilipigwana vita vya Jamali. Masahaba kwa masahaba walijitenga, baadhi wakaenda kwa Bibi Aisha na baadhi wakaenda kwa Imamu Ali alayhi salatu wassalam. Huyu ni mke wa Mtume na huyu ni mkwe wa Mtume na huyu ni wasii wa Mtume. Hawa watu walikuwa na makundi mawili. Masahaba wakagawanyika, hawa wakaenda kwa Ali na hawa wakaja kwa Aisha. Hivyo kipindi kile Ushia ulishika kasi kubwa sana katika vita vile vya Jamal. Ni kipindi cha nne na cha mwisho. Ushia umeshika kasi zaidi pale alipofariki au kuuliwa kikatili mjukuu wa Mtume Al-Imamu Al-Husaini alayhi salatu wassalam. Imamu Husaini alipouliwa, watu wakasoma historia ya Mtume, wakasoma historia ya Ali, ya Hasan, wakasoma historia ya Husain, wakajua ukweli, wakapigana kulipa kisasi cha Husain. Basi Ushia ulishika kasi iliyokuwa kubwa sana kupita vipindi vyote ambavyo nimeweza kukutajia. Hivyo ndugu zangu, katika vipindi vinne vikuu Ushia umeweza kusambaa zaidi katika ulimwengu wa hii dunia. Wa ila huna aktafi wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.